Serikali ipo ndani ya mikono salama. Ndugu wa Tanzania, Tanzania ni salama, iko ndani ya mikono salama ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine ni Daktari Bingwa Mama Samia Suluhu Hassan, mtetezi wa wanyonge katika nchi ya Tanzania. Tulikuwa tukiangazia suala zima la uchaguzi ndani ya kura za maoni ili kuweza kuwapata wale ambao watakaoweza kuipeperusha bendera ya Tanzania, ambapo bendera ya Tanzania ipo chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa tumeshuhudia katika siku za uchaguzi wa kura za maoni hapo jana katika vituo mbalimbali kumekuwa na amani shwari, kumekuwa na amani, upendo na usalama ulikuwa umetawala katika maeneo haya, kwa sababu wananchi wameweza kujiongoza wenyewe bila kuongozwa na vyombo vya dola. Tumeshuhudia hayo na wananchi waliweza kujitokeza kwa wingi sana katika vituo mbalimbali vya upigaji wa kura za maoni. Kwa hiyo watu hawakulazimishwa, watu hawakushurutishwa, watu wamefanya maamuzi ya busara wao wenyewe ili kuweza kupata viongozi ambao watakaoweza kumsaidia Mheshimiwa Rais ajaye baadaye. Na hivi punde tutaonyesha matukio mbalimbali ambapo tulipoweza kutembelea katika vituo mbalimbali ili kuweza kuiambia jamii, kuieleza jamii namna ambavyo amani ilivyotawala katika siku ile. Na ndugu yangu usipate maneno ya kuambiwa, tembea uone mwenyewe. Kuna maneno yasitofahamu hapa ya hapa na pale kwamba wananchi hawajitokeza sana katika daftari la kuandikisha la upigaji la kudumu la upigaji kura. No, wananchi wamejitokeza kwa wingi, na shuhudio hili limekuja pale ambapo tulipoona kwamba wananchi walipojitokeza katika zoezi zima la kura, uchaguzi wa kura za maoni, wamejitokeza kweli kweli na ushahidi wakielezea wenyewe wananchi. Hebu tuangalie namna ambavyo ilivyokuwa katika siku ya zoezi la upigaji wa kura za maoni. Huku mkitambua mko nami afisa habari wa CHAMATA Association mkoa wa Morogoro, Abdalla Ahmed Abdalla Mkananile. Tuende sasa katika safari ya uchaguzi wa kura za maoni ili kuweza kuwapata wagombea watakaoweza kupeperusha au watakaoweza kupeperusha chama dume, chama tawala, chama cha CCM watakao kwenda sambamba na kasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine ni Daktari Bingwa Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha Watanzania. Na hapo sasa tumeshafika eneo la tukio la wananchi ambao walio wajumbe wa Chama cha Mapinduzi walipowasili ili kuweza kupiga kura hizo za maoni ili kuweza kuwapata viongozi ambao watakaweza kuipeperusha bendera hii ya Tanzania kupitia chama tawala, chama dume, Chama cha Mapinduzi, watakaweza ambao kumsaidia mheshimiwa au kasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wameendelea kuwepo wanaendelea kuja katika maeneo haya wengi kweli kweli, na wengine wametulia wakisubiri muda maalum waambiwe nini cha kufanya kutoka kwa viongozi wao wa Chama cha Mapinduzi.
Kama vile ambavyo tulivyoambia kupitia MKANA Online TV, wajumbe wamejitokeza kwa wingi sana katika siku ya leo katika kitongoji hiki cha Mlemvya. Nitaonana na baadhi ya viongozi ambao kuwauliza ni idadi gani ambayo ilikuwa ikihitajika ambao wanaweza kutoa hizo kura za kupiga kura za maoni. Na hivi punde zoezi litakuwa ni lenye kuanza katika muda huu, lakini wajumbe wamejitokeza kwa wingi sana wakiwa ikionyesha kuwa kuna mafanikio makubwa sana ambayo yatakayoweza kufanyika katika maeneo haya. Wajumbe wako very active, wako na furaha sana. Na hiyo hakuna fukuto la aina yoyote, mambo mazuri, mambo yanaendelea Mambo yako vizuri kabisa kabisa, viongozi wako active katika maeneo haya, na hivi watakuwa ni wenye kuanzisha hili zoezi la kuangalia kura za maoni, ni jinsi gani ambavyo wanaweza zikapelekea kuwapata viongozi wazuri, viongozi wenye kutolea, viongozi wenye kushirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Hapa si muda mrefu tutapata viongozi wa namna hiyo. Tuko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV. Hapa tunavyoona wako wajumbe katika hali ya furaha kubwa, hamna figisu figisu ya aina yoyote ambayo aidha watu mkutano wa kura za maoni uharibike hauna magani. Mambo bado shwari, mambo yako mazuri kabisa kabisa. Moja kwa moja tukiangazia umma kutokana na tukio tunaloendelea kwa muda huu katika maeneo haya katika kijiji cha Tundu. Kijiji cha Tundu chenye vitongoji sita ambapo tunaona kuna Mlemvya, kuna Mtoni, kuna Ngwila, kuna Mwaya na kuna Kisiwani. Leo viongozi wote wa awali pale walikuwa wenye viti katika vitongoji hivyo wapo wameenea katika maeneo haya, lakini hapa mpaka muda huu tunaposema bado hatujaanza kura za maoni, lakini watu wameshehena kweli kweli katika maeneo haya. Hapa tuko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV, kama vile ambavyo watu tunavyoona wameshehena katika maeneo haya kwa muda huu. Shukrani jazili, tuko live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV. Kama vile nilivyowaambia, kama nitakutana na baadhi ya wenye viti wa awali. Huyu ni mwenyekiti mbele yenu anaonekana kwa muda huu ni mwenyekiti wa kitongoji cha Ngwila. Vipi kutokana na tukio hili la leo la kura za maoni, unataka kulielezeaje kuhusiana na jinsi ambavyo watu walivyojitokeza, wajumbe walivyojitokeza katika maeneo haya? Sauti.
Hii hali ni kwamba watu wamebadilika sasa hivi, wanataka mabadiliko. Mabadiliko ni kwamba jinsi ambavyo wanavyoona kwamba viongozi wanaowachagua wanataka wa viongozi waliokuwa waadilifu na wachapakazi kupitia na Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kikubwa sana ndio tumekuja kwa wingi hapa kutaka kufanya uongozi ambao uliokuwa wa haki, na watakaofanya maamuzi hao ni wao wenyewe wanachama, hakuna mtu mwingine.
Vipi, unaonaje? Na bila shaka ni mgombea tena katika nafasi kinyang'anyiro hiki. Vipi wananchi wanasemaje kuhusiana na uongozi wako wa awali?
Kwa kweli katika maisha ya binadamu kiongozi wako wanaoridhika na uongozi wako, wako wengine hawaridhiki na uongozi wako. Kwa hiyo maamuzi yote kwa ujumla wako wanao wenyewe.
Vipi kama kura za maoni umedondoka kidogo au vipi, unaweza kujielezeaje katika swala hilo? Utajisikia vibaya au ni halali sasa akijiti ikachukua kiji mtu mwingine?
Kwa kweli kutokana na demokrasia ilivyokaa, nitaona itakuwa halali kweli endapo kama nitakuwa nimedondoka. Sio kwamba nitakuwa nimesikitika sana, kwa sababu huyo atakayekuwa amepita ni mwenzetu, ni wa Chama cha Mapinduzi, wote ni wamoja, tutashikamana kwa pamoja wote kushirikiana na yeye.
Na hapo ndipo tunapoambiwa Tanzania kwamba sasa CCM Chama cha Mapinduzi kimeshabadilika, kina mwelekeo mzuri, mwelekeo wa matumaini kwa wananchi, kama vile ambavyo mnavyosikia kiongozi anavyosema, hata kama katokea amedondoka, lakini ataendelea kuchapa kazi na yule atakayechukua hicho kijiji. Shukrani jazil. Nilisahau kidogo kuuliza jina nani mheshimiwa naitwa?
Mimi kwa jina naitwa Gaudens Marki Mtemekele.
Shukrani Mheshimiwa Gaudens Marki Mtemekele. Shukrani. Tuko live kupitia Mkana Online TV. Shukrani. Nasema siku ya leo ni siku nzito, ni siku nzuri, siku nzuri kwa Watanzania. Tuko katika kura za maoni hapa moja kwa moja, na hawa naongea nao ni wenye viti wa vitongoji. Leo tuko katika maeneo haya tukiangazia umma kuhusiana na kura za maoni. Mheshimiwa, unaitwa nani? Bwana Kilian, vipi kuhusiana na swala zima siku hii ya leo la kuangalia kura za maoni katika swala zima la uchaguzi unaokuja?
Swala zima liko vizuri, watu wanamwamini Mama Samia Suluhu Hassan, na ndio maana watu wamejitokeza kwa wingi kuja kuangalia kwenye kura za maoni. Basi watu wapo kwenye mtiririko huo.
Bila shaka wewe ni mgombea tena katika kinyang'anyiro cha hiki ambao utakayekwenda sambamba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vipi kama pale utadondoka sasa, vipi utakuwa katika hali gani?
Mimi nachukulia kama demokrasia tu ya kawaida, sababu anaochukua ni huyo huyo chama changu, kwa hiyo hakuna shida.
Vipi kama akichukua mtu mwingine unaweza kumpa sapoti ya kuendelea na mambo hayo?
Ndugu wa Tanzania, tunaangazia kupitia Mkana Online TV kama vile ambavyo tunawaambia CCM ya leo ni tofauti na CCM ya jana. CCM ya leo imebadilika, watu wanajitambua na watu wanataka maendeleo ya ukweli. Hawa ni baadhi ya wale viongozi ambao nilikuwa nikiongea nao kupitia Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama tawala, chama ambacho kiko madarakani, chama ambacho kitakachoweza sasa tukasema miaka mitano mingine ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025 2030 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukrani jazil. Tuko nami live kupitia Mkana Online TV. Tukiwa katika kinyang'anyiro tena kingine cha miaka hii inayofuatia kwa 2025 2030 ambao kinachoendelea kutafuta viongozi ambao watakaweza kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa, tuko katika kinyang'anyiro hiki cha pili. Vipi kuhusiana na awali hapo ulipokuwa mwenyekiti wa kitongoji katika kitongoji
Chamwaya.
cha Mwaya, ulipambana na changamoto zipi? Na hata sasa leo umefika, nataka nigombee tena. Shukrani.
Changamoto kweli huwa hazikosekani, changamoto zilikuwepo, lakini pale panapotokea changamoto inabidi ukabiliane nazo. Changamoto huwezi kuzikimbia, na ili uwe kiongozi imara inabidi upambane na changamoto, kwa sababu unaongoza watu, na katika watu hao kuna makundi mbalimbali. Humo kuna walemavu, kuna wazee, kuna vijana, yaani makundi mbalimbali. Sasa katika makundi hayo ina maana na tabia nazo zinakuwa tofauti tofauti.
Sasa leo uko katika kinyang'anyiro kwa mara ya pili tena unagombea nafasi hiyo hiyo ambayo unategemea kama utakuwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukasapoti mambo ambayo au irani na sera za Chama cha Mapinduzi. Vipi ikatokea umedondoka, muono yako utakuwa katika hali ipi?
Kwenye kura za maoni kuna mawili, kuna kudondoka au kupata. Sasa pale unapodondoka ina maana kwamba sio utengeneze makundi, kwa sababu nasema hivi, kwenye kura za maoni kunaweza katokea mshindi. Sasa kwenye kura za maoni ina maana kwamba kuna makundi, lakini baada ya kupatikana mmojawapo inabidi makundi hayo yavunjwe ili kumuunga mkono yule ambaye amepata. Hiyo ndio demokrasia. Isitengeneze makundi na kuleta chuki, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania fito kwa kuwa nyumba ni moja. Kwa hiyo sisi tuko tayari kusaidiana na Mheshimiwa Rais kumpa support kupitia Chama cha Mapinduzi.
Ni kwenye Watanzania mnaotazama kupitia muda huu hapa Kidodi, kijiji cha Kidodi chenye vitongoji sita kama vile ambavyo tulivyovielezea, na huyo ndio aliyekuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Mwaya kama vile ambavyo anavyojieleza. Tunawaambia Watanzania kwamba sasa Watanzania wameelimika, Watanzania wameelimika, Watanzania wanajitambua. Lakini vile vile hata katika ndani ya Chama cha Mapinduzi viongozi wana mabadiliko makubwa, viongozi wanajitambua, hawako katika maslahi yao, bali wako katika maslahi ya taifa zima. Kama vile ambavyo mlivyosikia, kama ataachia kijiti akachukua mwingine atakuwaje? Amesema kwamba yeye ataendelea kumpa ushirikiano huyu ambaye atakayekuja ili kuweza kuiweka Tanzania katika mikono salama ya Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukrani jazili. Mkiwa nami moja kwa moja kupitia Mkana Online TV na afisa habari wenu wa mkoa wa Morogoro. Shukrani jazili, shukrani jazili. Asante sana. Kuna lolote la sekunde moja kumwelezea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayekutazama kwa muda huu?
Lolote lipo. Kweli niseme tu mama yuko vizuri. Niseme yuko vizuri, nafikiri hata mwenye macho haambiwi tazama.
Ndio.
Aliyofanya ni mengi na yanaonekana. Kwa hiyo ni kumpa support, kumpa miaka 5 mingine ili aendeleze pale ambapo ameishia. Kuliko kumpa mtu mwingine ataanza upya. Yule aliyekuwa ni mwenyeji ni rahisi kujua kwamba aliachia wapi na ilikuwa kwa sababu gani. Basi ni rahisi kuanzia pale kuendelea mbele ya safari.
Hebu tuangazie umma kwa muda huu kupitia kijiji chako, kitongoji chako kwa ujumla, wananchi wako wana yepi ya kumwelezea ambao uliochukua wa kumwelezea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Wananchi wangu mimi wa kijiji kizima au kwa kitongoji changu.
Kijiji chako na kitongoji chako.
Ni kweli kwamba wananchi, mimi nafikiri kama nilivyokwisha sema kwamba yale yote aliyofanya Mheshimiwa Rais yalikuwa yanaonekana, sio kwamba yalikuwa kificho. Kwa hiyo hata wao watakuwa na imani naye kwa kuwa yale aliyofanya ya kimaendeleo
Ni nini sasa tuseme? Ni nini sasa tumwambie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mwaka 2025 2030? Ni yapi ya kumwambia? Mitano tena au tutamwambiaje?
Ya kumwambia ni kwamba mitano tena.
Shukrani.
Ila tu kwamba nilikuwa naomba aboreshe zaidi kwenye sekta ya afya, kwa sababu pale kwenye afya ndio uhai wa Watanzania uko pale. Kwa hiyo nilikuwa naomba pale aboreshe, na ikibidi wananchi watibiwe bure, kwa sababu pale kuna wale wanyonge wanashindwa hata kununua panado. Sasa kukiwa na gharama za matibabu, Watanzania wengi wanapoteza maisha kwa sababu ya gharama hiyo.
Shukrani jazi. Asante sana. Hapa sasa niko na wajumbe kama vile ambavyo unavyowaona kwa muda huu, wako kusubiri katika kura za maoni kuchagua tena viongozi ambao watakaoendana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025 2030. Mjumbe unaitwa nani? Amina Salumu Kiondo, huyu Amina Salumu Kiondo. Vipi kwa jumla una lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda huu kutokana na miaka 4 aliyopokea kutoka kwa hayati Joseph Pombe Magufuli? Kuna lipi la kumwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda huu? Tunaangazia kwa mjumbe mwingine hapa ambapo unavyomwona kwa muda huu. Una lipi la kumwelezea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Tunampongeza kwa ile miaka aliyofanya miaka 5 ya nyuma, na kwa sasa tunamwombea kila la heri hii miaka 20 25, hii 25 30, ili azidishe juhudi zaidi na ili tuendane na mfumo wa maisha yanayoishi.
Akiwa huyu sasa ni baba mwenye nyumba akimweleza mama mwenye nyumba, mama wa nchi ya Tanzania, sio mwingine Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anakabidhi sasa, anampongeza kwa shughuli kubwa ambayo aliyotenda Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kwamba anasema miaka 5 tena, 2025 2030. Vipi, kuna lolote lile la kumweleza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa sasa wewe kama ni mwana baba, yepi ambayo inawasonga kina baba?
Mimi nampongeza sana, ajitahidi kwa juhudi anazozifanya na alizozifanya, na tunampongeza zaidi ndani, yaani moyo wake aendelee kuwaona Watanzania na vilio vyao vyote wanakulia kuanzia 25 iliyopita mpaka 30 kwa sasa, kwa miaka ijayo inayofuata. Tunamtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kumuona kwa kutia huruma kwa kila mwanadamu anaoishi ndani ya nchi.
Na tunaposema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza, na ni kweli anayeweza kweli. Hebu ukiangalia katika kitongoji hiki, kitongoji cha Tundi kwa ujumla, umewekwa mradi wa maji, mradi wa shilingi bilioni 4.5, bilioni 4.5, na hivi ninavyozungumza kwa muda huu maji yameanza kufanya kazi, maji mwa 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 katika maeneo haya. Rais hana shida, rais anakabidhiwa tena miaka 5, 2025 2030. Achana na hiyo tena, angalia huduma za kiafya pale hospitalini, mambo mazuri kabisa kabisa, huduma za elimu vile vile nzuri.